Akawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Told me the Spirit of the Lord is upon me,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
Hilo ndio jumbe la mtu yoyote kuhani.
That is the message of every priest.
Unapokuwa umechaguliwa kuwa mtumishi wa Mungu
When you're selected as a servant of God,
na watumishi wa Mungu wakakukubali,
and the servant of God accepted you,
unayo mambo ya kufanya
there are some tasks ahead of you.
ambayo kizazi hiki kimeyasahau.
This generation has forsaken that.
Biblia inasema kuwahubiri maskini habari njema.
The Bible is speaking about preaching the gospel to the poor, the good news.
Ukiingia makanisani leo watu hawahubiri habari ya matumaini ya watu maskini,
When into the church, people don't preach the hope about the poor people.
lakini Yesu alisema tuwahubiri watu habari njema.
Jesus said we should speak to them about the good news.
Hiyo ndiyo kazi ya kuhani.
That is the work of a priest.
Watu wakija wamekusanyika kama hivi, wana matatizo yao mengi.
People gather like this, they have different problems.
Mafuta yale yaliyo juu yetu,
The anointing that is upon us,
mafuta watakayoachilia watumishi wa Mungu hawa,
the anointing that will be released upon these servants of God,
mafuta watakayoachilia watu wa Mungu kutoka Zambia hawa,
the anointing that will be released from the people of God from Zambia,
yataleta mabadiliko katika ulimwengu.
will bring transformation upon us.
Ni vizuri uelewe, hawapo hivi kwa ajili tu hivi hivi.
This is very good for you to understand. They are not here in the same way as you see them.
Hapa anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach the gospel to the poor.
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
He has sent me to heal the broken hearts.
Nilikuwa namsikiliza apostle hapo,
I was listening to Apostle here
anajaribu kuintroduce kitu alichokileta.
to introduce what he was bringing.
Anasema Yesu hakuombea wagonjwa, Yesu aliponya.
Jesus did not pray for sick. Jesus healed the sick.
Hiyo ni tamu sana.
That is a very sweet thing.
Ana agizo.
He is having an instruction.
He has commission from God.
Anayo agizo kutoka kwa Mungu.
He knows what he's doing.
Anajua nini anakuja kufanya.
And he's very sure.
Na ana hakika kabisa.
Even if we don't understand, but for him he's very sure.
Hata kama hatutamuelewa, lakini kwake yeye ana uhakika kabisa.
Because he's anointed man
Kwa sababu amepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kazi maalum.
for very special work. I wonder, we try to enforce this man to just to take some days ahead.
Na nikawa nimeshangaa. Tukajaribu kwamba tuongeze siku ziende mbele basi huko mbele.
But the man who received it from heaven, he said, no, this is the time to come to Tanzania.
Lakini Bwana alipokea kutoka mbinguni akasema hapana, huwa ndio majira sahihi kuja Tanzania.
Very quick, I just grabbed like this.
Mimi nikachukua hilo kama hivyo.
I said, this is a man of God.
Nikasema huyu hakika ni mtu wa Mungu.
We have to listen to him.
Lazima tumsikilize.
Kwa hiyo ametiwa mafuta maalum.
He's been anointed with a special anointing.
Ndugu zangu wa Tanzania, hii sio mkutano wa kawaida.
My brother in Tanzania, this is not a normal gathering conference.
Ameongea maneno machache, lakini sio mkutano wa kawaida.
It's not about few words, but it's not a normal conference.
Anasema huu mkutano ni sherehe.
He said this conference, it's a ceremony.
Watu fulani wataenda kushangilia kwa mabadiliko wanayokwenda kupata,
There is a transformation that is coming to their lives.
maana Roho wa Bwana yu juu yake.
The Spirit of the Lord is upon him.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord Jesus.
Pia hapa inasema kwamba anasema kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Here it says, to preach the deliverance to the captives.
Huo ndio upako tulio nao, kuwafungua waliofungwa,
That's anointing that we have to set free the captives.
na ndio watumishi wa Mungu watafanya.
That's how the servants of God will do.
Unajua vitu ukichukulia kimwili huwezi kuelewa,
When you take things fleshly, you never understand.
lakini ukichukulia kiroho unaelewa vizuri.
When you take them spiritually, you understand them very well.
Unaambiwa huyu ni eagle,
I said, this one is an eagle.
subiri kitu kikubwa kutoka kwa eagle.
Why is something big from an eagle?
Unaambiwa huyu atazungumza namna ya kuishi na wachungaji,
On how to live with the pastor's wife.
mama wachungaji wajue namna ya kuishi na wachungaji.
The pastor's wife. To know how to live with their
Huo ni upako very special anointing.
anointing. Upako maalum.
Hawajaja tu kama wamekuja tu hivi, Wameleta kitu ambacho Mungu ameweka ndani.
They didn't come as if they came. They've brought something that God has put in their heart.
Na mimi niwaambie ndugu zangu, hiki hakipo makanisani.
And I want to tell you, my brother,
Siku hizi makanisani watu wanahubiri, wanamaliza, hawatii moyo wale maskini, hawahubiri habari njema kwamba leo huna, kwa Mungu ninayemwabudu utakuwa nayo.
nowadays, today in the churches, people are preaching and they're winding up. They don't strengthen those who are poor. They doesn't preach them the good news. That today you don't have. To God that I'm serving, you will have it.
Hiyo injili imekufa.
That gospel has died.
Nani ajuaye labda hawa wamekuja kwa ajili ya hiyo.
Who knows? Maybe they come this because of that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord Jesus.
Nimehudhuria makanisa mengi, nimeona ibada kubwa, nimeona watu wanabadilisha na sauti.
I have gone to different churches. I've seen a very big services. I've seen how people change their voices.
Mtu ana sauti ya kawaida na koroma,
From such a
sawa, lakini kwenye mtiririko wa Mungu hayo unayoyafanya hapo mbele yapo
it's okay. But in the system of God, what they're doing there, are they written?
kuwahubiri maskini habari njema.
Preach to the poor the good news.
Mimi ni shahidi.
I'm a witness.
Nilikuwa na mshirika mmoja, nitashuhudia kwa haraka,
I was a member, I will testify to you in a
kwa sababu nimekuja tu nitoe introduction alafu nikae nisikilize wageni.
I will give you introduction, but I will sit and listen to others.
Lakini yule mama alikuwa anauza mkungu mmoja wa ndizi.
I was selling a sack of banana.
Maisha magumu, kila nikihubiri macho yanamwelekea.
A very hard life. Every time I preach, my eyes were looking at her.
Mungu atakuinua, Mungu atakuinua, Mungu atakuinua.
God will raise you up. God will raise you up.
Miaka ikaenda, watoto wake wanafika la saba, nawaleta na waombea.
And then the years passed by. And the children stand 7, and then I said, I want you to come and pray for my house.
Nimejenga nyumba mpya ukaiombee.
I have built a very good house. I want you to come and pray.
Ikaenda, nikashangaa, huu mtaa mbona umebadilika?
And then I went. I was surprised. This street was very changed.
Umejengwa magorofa mzuri.
And it is there are some Russian houses.
Najua nyumba yake, nikapita, nikaona mama mmoja amebonyeza mahali geti linafunguka, sasa mchungaji, umepita, ni huku.
I know the house and I passed. I said, put a certain place. Pastor, you have crossed over. It is here in this house.
Nikamshangaa
I was surprised with God.
kutoka kwenye mkungu wa ndizi mmoja kakaa hewani.
From one and now that you live in a clouds.
Twende mchungaji, akanipeleka kila chumba, kila chumba, kila mpaka anapolala, anasema naona mchungaji wangu ninalala hapa.
And then pastor to every room, every room. And I sleep, you see my pastor, I'm sleeping here.
Ndiyo injili tunatakiwa tuhubiri.
That is the gospel that we should preach.
Hata kukopi injili,
Stop copying the gospel.
kopi injili ya Yesu.
Copy the gospel of Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Mafuta uliopakwa ni kuwahubiri maskini habari njema,
Anoint that is to preach the good news to the poor, so that their life will be transformed when you see with your naked eyes.
maisha yao yabadilike. Ukiona na macho haya, ndio walivyovileta watumishi.
This is what the servant of God Praise the name of the Lord Jesus.
Bwana asifiwe sana. Anasema kuwa vipofu wapate kuona tena,
So that the blind should have their sights again.
kuacha huru waliosetwa.
To set at liberty them.
Watu wamefungwa humu, watu wamefungwa.
There's some people have been bound.
Unaenda ibada ya watu wa Mungu, hawaombei hata wagonjwa,
Come to service, the servant of God, they don't even pray for the sick.
hawaombei wenye matatizo.
They don't pray for those who have problems.
Sijui kanisani kwako mnafanya.
I don't know.